Unajua Simba hawaepuki lawama kwa sababu waliushika ule mchezo na mchezo ulikuwa wa kwao. Karibia dakika 15 zote za kwanza walikuwa na options za kushinda. Ateba yeye na kipa anataka apige chenga, akafikiria labda Musa Mbise ule wa Prisons. Kumbe ni Djigui Diarra, goalkeeper mwenye quality na class ya hali ya juu, akafanikiwa kudesha akachukua ile mali. Kwa hiyo Simba walikuwa na nafasi nyingi. Ukiangalia kuna penalty kama mbili hivi ambazo walinyimwa na mwamuzi wa mchezo ule Ramadhani Kayoko. Lakini mwisho wa yote mechi ile ilikuwa ya kwao. Baadaye Yanga karudi. Unajua Yanga ni mzuri sana kipindi cha pili kwa sasa. Kipindi cha kwanza unaweza ukamchezea unavyotaka. Kipindi cha pili Yanga karudi na akafanya balaa na tuliona ile balaa lake. Yanga anafanikiwa hata bila kufunga, lakini utajifunga kwa sababu wanakulazimisha kweli kweli. Chama anaingia, anapiga free kick yake. Musa Kamara pinpin anaenda anachukua anarudisha ndani, watu wanaweka mpira kambani. Hivyo shughuli inaharibika. Lakini nimeona watu wanalalamika, wazee wale wanaongea kwamba mwamuzi aliwaonea Ramadhani Kayoko na nini. Lakini pia wengine wamekuja na shutuma nzito kwamba kuna harufu ya rushwa na mambo kama hayo. Wazee kama wanahoja, nafikiri hoja zao ni zipelekwe tu moja kwa moja TAKUKURU, kwa sababu hakuna mzee ambaye anaweza kaja tu from nowhere akaongea kitu kama kile ambacho pengine hakina maana. So to me, kama kuna chochote ambacho kimefanyika, kama kuna maovu yoyote yalitendeka, nafikiri watu wenye mamlaka husika wanaweza wakawatumia wale wazee kama sample ili kuweza kuona kitu gani kimetokea. Lakini nataka niwaulize swali moja Simba. Wao kwa namna ambavyo walijitazama, wanadhani ni rahisi kumfunga Young Africans. Yaani Yanga hii ambayo imekamilika kweli kweli kila idara. Yanga ambayo ukiangalia quality yake kuanzia eneo la goalkeeping, eneo la ulinzi mpaka eneo la ushambuliaji, Yanga ya moto sana, ambapo ukiangalia wachezaji walioko nje na walioko ndani wote wanafanana quality. Yaani Yanga tayari washatengeneza timu karibia misimu mitatu huko. Wamekuja kuongeza ongeza kidogo sana. Sasa Simba wao wanajenga timu na bado wanatamani pengine kuongea chochote kwamba wao deserve kuweza kumshinda Young Africans, kwa sababu matukio ambayo Simba alinyimwa, hata Yanga pia kuna matukio ambayo alinyimwa, kwa sababu ukiangalia kuna penalti ile ya Kennedy Musonda alishikwa miguu na Musa Kamara, kuna tukio la kadi nyekundu bado mwamuzi hakutoa. Kwa hiyo kuna wakati mwamuzi kweli alikuwa na makosa yake, kama ile penalti mbili za Kibu Denis zile zilikuwa zenyewe halali kabisa, lakini mwamuzi alificha akakataa. Lakini kuna matukio mengi mwamuzi alikuwa na balance, ana balance huko na balance huko, lakini mwisho wa siku Simba wao timu tayari wanayo sasa hivi, yani wana uwezo wa kuanza kuleta changamoto kwenye dabi. Kinachotakiwa sasa ni wao kupata watu ambao wanaweza kaamua mechi. Sawa, Leonel Ateba ni mchezaji mzuri, lakini bado Simba hawana watu wa kuamua mechi, kwa maana katika eneo lao la upishi playmakers. Ile mechi ingekuwa na wapishi wengi ambao wanapeleka mipira kwa Leonel Ateba mara kwa mara, tungeona tu madhara, lakini mwisho wa siku hata kama Ateba hatafunga, lazima awepo mtu wa kuamua mechi, mtu mbadala, kama ambavyo ilikuwa Chama anatoka sabu kwa upande wa Yanga, ndio amekuja akasababisha hatari, kwa sababu akapiga kipa akaenda akaokoa, si ndio? Kwa maana alipiga ya kumchonganisha, unajua alipiga free kick ya kumtamanisha, kwa maana alikuwa anapiga inayozunguka hivi kama inaingia ndani, lakini kumbe mpira ule unaenda nje, sio? Sasa Simba ukiwaangalia kwa haraka haraka utagundua kwamba timu ameipata tayari wanayo, lakini kuna baadhi ya maeneo machache ambayo yanapaswa kurekebishwa. Eneo muhimu sana ni kama eneo lile la Jean Charles Ahoua ambaye yeye ni playmaker. Ni playmaker kiungo namba 10 ambaye kazi yake ni kusafirisha mipira kwa ma forward, kufanya jitihada kupiga nje ya 18, kulazimisha. Lakini anaonekana ni kiungo soft kweli kweli ambaye yeye anakwepa sana viatu, anaogopa sana kupigwa miba, anaogopa sana kupigwa viatu na mambo kama hayo. Kiungo anatakiwa pale kiungo mgumu ambaye yeye anaweza akatengeneza nafasi. Mfano Yanga wana viungo karibia wanne ambao wote ni wa playmaker, wapishi. Aziz Ki yuko pale kama creator, Chama yuko kama creator, brain. Lakini pia angalia Max Nzengeli pia, yeye pia ana uwezo wa kutengeneza hizo nafasi. Angalia Pacome Zouzoua ni ball carrier ambaye anaweza akatoka na mpira kutoka umbali mrefu akaja akatengeneza nafasi watu wakafunga. Aziz Ki, Chama, Maxi, Pacome, sijui unanielewa, hao wote ni wapishi. Lakini ukienda pale Simba, Ateba anapata wakati mgumu kwa sababu pale utamkuta yuko tu Jean Charles Ahoua ambaye mara nyingi ndo mpishi, ndo anapika. Wakati Yanga kuna wapishi zaidi ya wanne wanampikia mtu mmoja ambaye ni mfungaji. Alafu wafungaji wenyewe wa Yanga wafungi. Sasa wao ndo wanafunga sasa. Imagine yule Ateba yule unamnyofoa pale Simba vup, alafu unampeleka pale Young Africans. Ateba sasa jitu lile unalingofoa pale Simba vup, alafu unampeleka pale Young Africans, anakutana na wapishi kama Aziz Ki, Chama, Max Nzengeli, mtu kama Pacome Zouzoua. Oya, sasa hivi angeshafunga goli 10.
Nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari. Yaani vile tu alivyo pale Simba, si ndio? Kwa mechi alizocheza pale Simba ni mechi chache tunajua. Hazidi mechi 4 alizocheza. Lakini kwa mechi alizocheza Leonel Ateba angekuwa pale Young Africans ambao wanapika kweli kweli, mfano nafasi ambazo anazipotezaga Dube, Maana angeziweka sana zile. Sijui dhidi ya Ken Gold nafasi kibao Dube anakosa, sijui dhidi ya Kagera Sugar Dube anakosa nafasi kibao. Yule Ateba unakutana na wapishi kama kina Aziki, kina Chama ambao kazi yao ni kuwawekea tu mipira. Oya, Mwamba angeshafunga goli 10 sasa hivi na msimu huu pengine angefunga goli zaidi ya 25 huko. Angefunga goli kibao Leonel Ateba. Kwa nini nasema haya maneno? Hakuna wa kumkompea kwa sasa Leonel Ateba na mshambuliaji mwingine. Kwa nini? Mwamba, wewe jaribu angalia, yuko pale Simba ambapo kuna wapishi wachache. Lakini Mwamba he can drive, anaweza ka drive timu, anaweza ka drive, anaweza akawasumbua mabeki, anaweza kagadi watu wawili wasimvuruge. Receiving zake hatari sana. Yaani ana msuli kweli kweli wa kuweza kuzuia mabeki wasifanye chochote. Issue ni kwamba wakati anatanguliziwa mipira nilikuwa naona hata dhidi ya Tanzania Prisons, hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kwenda naye sako kwa bako, kwa maana Bennett. Kwa sababu akitanguliziwa mipira alafu ana mabeki wawili wote wanamguard na sasa hivi wanapambana kweli kweli kumlinda, ilibidi awepo mtu ambaye hata yeye alikuwa na mpango wa kurudisha hivi mipira ili awai chumba, awatoroke mabeki akimbie. Mwisho wa siku hakuna watu wa hivyo. Watu wakishatoa pasi, wachezaji wa Simba wakishatoa pasi wanamsusia, wanamwachia Ateba hangaike mwenyewe. Lakini kwa pale Yanga angetengenezewa clinical chance kama ile ya Chama aliyomtengenezea Pacome juzi. Ateba kuachi. Yaani Ateba angefunga magoli hadi angefunga tena tu. Yuko pale Simba ambapo sasa hivi wana struggle katika eneo la upishi. Ndio shida hiyo. Na ndio maana kocha amesema dirisha dogo ana mpango wa kwenda kuongeza kufanya baadhi ya mabadiliko, kuongeza wachezaji. Na wachezaji gani? Ni eneo la upishi pia kuna changamoto kubwa sana kwa sababu hazipikwi mabao ya maana ambayo unajua sasa hii kweli imetengenezwa hii. Magoli magumu magumu tu ndo anayapata Ateba, lakini akiwa anapikiwa chakula kizuri atafunga magoli mengi. Ni striker mzuri sana na ni clinical finisher, mtu ambaye anaweza kumaliza, anaweza kwenda chini kuchukua mipira, anaweza akaondoka na mabeki wawili. Yaani ni ile kariba ya Chris Kopa Mushimba Mugalu.
Fijibovu, kuna baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba yule Ateba na Mzize, mtu wa kwenda naye ni Mzize. Wewe unabishana nao?
Kwa engo gani? Yaani mtu anasema hivyo kwa engo gani? Kwenda na Mzize kivipi? Sababu Mzize mimi namkubali, ni bwana mdogo ambaye yeye ni mzao ambaye tunaamini yeye ndo baadaye ndo tunu ya timu ya taifa, lakini kwa level ya Ateba huwezi kumfananisha Mzize na Ateba. Yaani kwa level ile ya Ateba alionayo, quality yake, determination, work rate yake, height yake. Yaani Ateba unamdefine unavyotaka. Striker mzuri ni yule ambaye kwanza anatumia vizuri mwili wake, anatumia vizuri height yake, anatumia vizuri nguvu zake, anatumia vizuri pia ubongo wake. Sasa wewe angalia kina Mzize. Mzize anaweza kukosa magoli mengi sana ya wazi. Angalia Dube. Dube anaweza kukosa magoli mengi sana ya wazi. Lakini yule Ateba anaweza akafunga na goli lake la kushoto tena kwa nguvu, ana mguu wenye nguvu sana. Lakini ana brain kwa maana kwamba pia anaweza kunyumbulika. Ogopa sana striker anaweza kunyumbulika, anaweza akatoka mbali na mpira na asipoteze nafasi, sio? Ateba ni mchezaji mwingine kabisa. Anayemfananisha Mzize na Ateba, huyo mwambie kwamba mpira huu sijui amekuja kujulia wapi. Sijui kama ana Christmas ngapi hapa mjini. Yaani sijajua na Christmas ngapi mjini. Ateba ni sura nyingine ile ya mpira. Yaani wewe tu from nowhere umeshiba huko Makande, unaanza kusema eti Mzize na Ateba, Mzize unaondoka naye. Sawa. Ateba ana namba nzuri tunajua kwenye ligi, lakini jaribu kumtazama Ateba. Hata Yanga wenyewe wanatamani kuwa na mtu kama Ateba. Mimi juzi nilikuwa namsikiliza anaongea Haji Manara, anasema yule Ateba mfano angekuwepo Yanga, na akutana na wapishi kama kina Chama, anakutana kina Ziki, si kina Max Nzengeli, kina Pacome, angefunga magoli mengi. Huyo ni Haji Bugatti. Brain ya mpira iko kwa Haji Manara. Yeye mwenyewe Haji Manara anakubali kwamba Ateba ni bora. Akikaa pale Young Africans atafunga kwa sababu anachoamini yeye Haji ni kwamba Ateba pale Simba hapati mahitaji sahihi. Mahitaji kupigiwa pasi za magoli, pasi za maana, pasi za kuamua. Unajua kuna kila passes, yani unapigiwa pasi unajua hii ya kuua hii. Pasi ngumu, yani mtu ametoka huko amehangaika anafika ndo amekuta mpira. Lakini akifanya kama na Ateba ni kariba ya striker ambaye anaweza kukaa tu shimoni muda wote. Pale kwenye D pale anawaza afungeje. Sasa hao kina Mzize mara wametoka huku Tandale kwa Mtogole, Tandale kwa Tumbo, sio Tandale kwa nani. Yeye pamoja na mwenzake Dube, yani wanatembea wanazunguka pembeni, huyu ameenda wide, unarudi unakuta tayari watu washafunga. Sasa Ateba ana uwezo wa kusimama pale, akawa tu analetewa mipira, anafunga magoli. So to me ni dhambi sana kumfananisha Ateba na washambuliaji wa ligi yetu kwa sasa.
Unadhani Simba ni wapi ambapo wao wamekata tamaa, kwa maana ya mechi ile ya Ngao ya Jamii waliondoka wakiwa na furaha pale uwanjani baada ya kufungwa goli moja, lakini safari hii wamefungwa goli moja na kwa bahati mbaya wamejifunga wenyewe, lakini baadhi ya mashabiki wamelia kabisa, na kuonekana kwamba wamekata tamaa. Shida ni nini?
Ni kwa sababu wao waliamini kabisa kwamba angemfunga Yanga, ndio ili kubeba matokeo, kwenda na matokeo uwanjani. Lakini of course matukio ni mengi yaliyotokea ya mwamuzi, tumeongea hapo nani huyu Kayoko aliharibu baadhi ya matukio, alifanya makosa mengi ya waziwazi, sio? Kwa nyima penati zile na nini na namna ambavyo Simba walicheza wali deserve. Wengi wanaamini Simba wali deserve kuondoka na matokeo, lakini pengine watu pia Young Africans, ubora wa Yanga ni ubora mkubwa sana kwenye ligi, kwa sababu Yanga amesha investment kweli kweli, wameweka wachezaji wakubwa wote, timu moja ina Pacome, timu moja na Azizi, timu hiyo hiyo ina Chama, timu hiyo hiyo ina Maxi, timu hiyo ina Dube, timu hiyo ina Baleke, timu hiyo hiyo isio na Mzize, ina Khalid Aucho, ina Duke Abuya. Hiyo timu ni timu kubwa sana ambayo sawa utahangaishana nao, lakini mwisho wa siku lazima tu atakufunga. Kwa hiyo kwangu mimi Simba analia kwa sababu kufungwa mara nne mfululizo na timu kama Yanga kwao ni fedheha. Ni fedheha kubwa sana. Hata hiyo mimi naiona ni fedheha kubwa sana. Giant huwezi kuruhusu kufungwa mara nne mfululizo kwenye ligi. Ukiona Giant unafungwa mara nne mfululizo, ujue kabisa kuna namna ambavyo ugiant wako unaanza kupotea. Kama ni baba, basi nyumbani heshima imeanza kupungua, heshima ya nyumba. Unafika nyumbani ndio ile sasa unatengewa chakula, unaambiwa utachukua chakula pale bwana. Mama ana chati zake WhatsApp huko. Hawa anala zake kitandani hana habari. Chakula utakuta kule mama yuko zake TikTok. Heshima ya Simba imepungua kama maisha ya familia zingine. Kuna familia zingine baba hajawahi kupata unyumba miaka karibia 3 hadi 4. Kuna familia nyingine baba hajawahi kupashiwa maji miaka zaidi ya 3 4. Kuna familia zingine baba hajawahi kutengewa tu chakula. Kuna familia nyingine mama hajawahi kumtambulisha baba kwamba huyu ndo baba. Kwa familia zingine. Yani kuna familia zina hivyo. Sasa Simba wanapitia hizo changamoto za familia hizo ambazo nilikuwa nazitaja. Kwa hiyo sasa kipindi hiki wanatafuta comfort zone. Comfort ni kuipata uwanjani. Sasa comfort uwanjani unaipataje? Unakutana na Yanga ambayo uko bora. Simba kinachowafelisha sasa hivi ni ubora wa Yanga. Sio kwamba wao ni wabaya hivyo. Wao ndio wanajenga timu na wameipata timu yao ni kali na kasi na kila kitu. Lakini sasa wamekutana na ubora wa Yanga. Kipindi Simba walivyokuwa na mtesa Young Africans, Simba walikuwa bora na walikuwa wana msuli wa kifedha, wanasajili, walikuwa na Chama, walikuwa na Okwi, wana Miquissone, wana Kagere, wana Boko, walikuwa na timu tishio. Lakini kipindi kile Yanga ilikuwa Yanga mabakuli, Yanga ilikuwa na pesa. Yanga ilikuwa haijiwezi, ndio maana Simba walikuwa wanatesa. Msimu 2017 hadi kuanzia 18 hadi 22. Simba walikuwa wanakamata kwa sababu wao walikuwa na wachezaji wazuri, walikuwa na uwezo wa kuwa na investment kubwa. Mchezaji waliokuwa wanamtaka walikuwa wanaweza kumsajili. Wakati wa Yanga ili wasajili ilikuwa lazima watembeze bakuli. Bana naomba tusaidiane mchango, ndio kina Klaus Kindoki, ndio kina wachezaji wa ajabu ajabu wanaingia pale. Kina Sibomana ndio unakuja kuona kina Gael, kina Bigirimana fulani wale waliingia. Yaani watu ambao kina Sapong, kina Ikpe. Unaelewa? Tena wanaenda kuwapokea kabisa kule kama wafalme kule airport, sio? Yanga ilikuwa haiwezi kabisa kusajili kipindi hicho. Lakini sasa hivi Simba wanaweza kusajili, Yanga wanasajili zaidi. Kwa hiyo wanakutana na bato ngumu kweli kweli, kwa maana timu ambayo tulikuwa tunainyanyasa sasa hivi na yenyewe ina msuli wa kifedha. Inaweza kubakisha Ziki kwa bilioni 1.3 kwenye ligi. Alafu ana engineer Hersi Said ambaye anajua mpira, anajua wachezaji. Kwa maana kwamba uwezo alionao engineer ni kungamua kwamba nani nikimleta hapa atanipa manufaa. Mchezaji gani nikimleta hapa atatusogeza katika hatua inayofuata. Leo hii Yanga wanafeli wachache wanaondoka, lakini wachezaji wakubwa still bado wako pale, wanaendelea kuonyesha ubora wao. Aziz Ki yule bilioni 1.3. Simba pale hamna mchezaji ambaye amesajiliwa kwa bilioni 1.3. Yanga wamebakiza zikiwa bilioni 1.3. Simba alimuuza Chama na Miquissone bilioni 1 point something. Lakini wale wachezaji walivyouzwa Simba hawakwenda kusajili vizuri, wakaenda kurundika wachezaji 8. Wametoka wachezaji wawili wao wakaleta 8. Ndio anguko lilipoanzia. Wachezaji wawili tu wameondoka, Simba ikapoteza ubingwa hadi leo. Yanga nikukumbushe tu kitu kimoja ambacho ulikuwa ukikumbuki. Wakati Simba wanamuuza Chama na Miquissone, moja Berkane moja National Ahli, Yanga msimu mara baada ya Yanga kufika finali ya Confederation, ligi ya mabingwa ya kombe la shirikisho Afrika. Mara baada ya kufika finali, makocha Mohamed Nasreddine Nabi aka propose, bana mimi nataka niondoke, Cedric Kaze kocha wao msaidizi naye akataka kuondoka. Kocha makipa Milton Nionov naye akataka kuondoka. Helmi Gueldich kocha wa makipa naye akataka kuondoka. Lakini pia mtaalamu wa video analyst pia wa Yanga naye akataka kuondoka. Engineer anaumiza kichwa, okay, hivi vyuma vyote vinaondoka, timu imeshafika kwenye piki nzuri ya mafanikio. Finali ya CAF Confederation. Na wao walikuwa wanataka makundi mara baada ya miaka 25. Miaka 25 ya mtu mzima hawajawahi kufika huko, lakini wameenda hadi finali. Alafu anaondoka Nabi, Helmi Gueldich kocha wa viungo, anaondoka kocha wa makipa Milton yule Brazil, anaondoka kocha wa mtaalamu wa video, kocha msaidizi pia anaondoka. Engineer wanaumiza kichwa kweli, wanaruhusu wale jamaa wanaondoka. Si wao tu, wanakuja kuondoka kina Mayele. Mayele anasema mimi naondoka. Wanapambana pambana na wewe, pambana pambana na wewe, dili offer ya pale Pyramid inamvuta jamaa anaondoka. Mayele anaondoka, Juma Shabani, yani Bangala, wakati huo Feitoto alishaye kuondoka. Sasa pale ndipo ambapo Simba akasema tutapumua. Afadhali tutapumua kutokana na hawa jamaa misimu miwili wanasumbua. Nabi anaondoka. Nabi amechukua misimu miwili pale akiwa pale Young Africans, wakati ameshasomba makombe kibao pale. Sasa anaingia engineer anawaza sasa wanaondoka hawa watu hawa. Wote wamenipa mafanikio, wamejenga timu yangu. Anaenda kumchukua Gamondi just from nowhere. Gamondi anaingia pale anatabala. Kocha msaidizi ameenda Senegal, ameenda kumvuta ule mwamba. Watu wamsifia, lakini mwamba ana balaa kweli kweli. Unaweza kaliachia timu, Gamondi akaenda zake kukaa huko na familia yake, akamwachia ile timu na akafanya vizuri tu. Ana hatari yule. Alafu angalia wana kocha wa makipa, kocha msaidizi, kocha wa viungo, hivyo wakakamilika. Watu wakashangaa, hamna. Hamna, hata mimi mwenyewe sikuwa siamini kama ange naweza katengamaa. Wale jamaa wanakuja hapa, picha linaanza, wanachukua ngao. Kwanza ngao ndo walipoteza ya kwanza Gamondi. Wakati anaingia Gamondi tu akasalimia Robertinho kwenye mikwaju ya penalti akapoteza ngao, akachukua ligi. Yeye kanyang'anywa ngao akachukua ligi. Mamba akaja akafanya balaa zito. Yanga kufika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ilikuwa ni miaka mingi imepita. Yule mwamba amekuja Gamondi amepita vizuri sana katika hatua ya makundi, amefika vizuri. Mamba amesogea, amefika hadi robo finali, anaenda kupambana na Mamelodi Sundowns na anamtoa jasho. Wachezaji wake sasa ndio wale wale. Kwa hiyo unakuja kuangalia haraka haraka. Yanga wana mipango afu wana mikakati ya mbele, alafu uongozi ulioko nyuma pale kwa upande wa Young Africans, Engineer Hersi, makamu wake Arafat Haji, lakini pia na viongozi wengine kina nani, jamaa mmoja anaitwa Gulamali, Seif Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga pale. Ukiangalia kuna kina mtu kama Mavunde, Anthony Mavunde na wengine. Hao wote wanapambana, kina Alex Ngai wanapambana ile timu. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia vijana wote walioko pale, kwanza wana akili ya mpira, pili wanafanya biashara nzuri sana mpira. Kwa maana timu inapofanya vizuri hata biashara za GSM zinaenda. So to me, nachoamini mimi ni kwamba Yanga kinachowabeba sasa hivi ni uongozi thabiti, uongozi uliopo pale, utulivu ndio unachowabeba kwa sasa, kwa sababu unapokuwa na viongozi ambao wana transparent, viongozi wanaojua mpira, viongozi ambao wanatembea kila mahali kufanya survey na kusoma mpira, kwa sababu unapozunguka, unapoenda leo kwenye mikutano, sijui umeenda Afrika, sijui umeenda Ulaya, sijui umeenda wapi, unaenda kugain vitu vingi vikubwa vya kusaidia timu yako. Kwa hiyo kwangu mimi, ili Yanga itereke, lazima engineer aondoke. Kama engineer ataendelea kubaki, Simba ataendelea kuteseka sana. Yaani Simba anateswa sasa hivi na engineer. Nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari. Yaani kinachowatesa Simba sasa hivi ni engineer. Kwa sababu mamba ana brain, mamba ana akili kubwa sana. Na leo amechukua tuzo. Hujaiona ile? Amechukua tuzo, Millard Kaposi amechukua tuzo bwana. Kachukua tuzo Paris, Ufaransa huko. Sasa wazee wa Simba wanaendelea kukasirika. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyopo ndio mtu ambaye anawanyima usingizi. Yaani engineer ndo anawanyima Simba usingizi sasa hivi. Hawalali. Hawalali kabisa, sababu akiangalia vyuma vyote vimeondoka. Nabi na makocha wake wote. Mayele sijui na nani. Alafu timu inakuja kuchukua ubingwa. Simba aliondoka Miquissone na Chama tu, wakapoteana. Kwa ujue ukubwa wa timu sio upana wa kikosi. Ni brilliant players, wachezaji wenye uwezo mkubwa, quality na utimamu wa ubongo wa kiongozi anayekuongoza. Ukishasikia utimamu, ndugu yangu Matole, inabidi uelewe kitu kimoja. Utimamu ni ile organization ya brain yako kwamba okay, wanavyoondoka hawa lazima uwe quick, ufanye maamuzi haraka sana. Naenda wapi sasa hivi? Nawaza wapi sasa hivi? Na lazima uwe na watu nyuma, watu wa mpira ambao wao wanafikiria zaidi huko wana.
Nani anatufaa? Gamondi. Ah, Gamondi alifundisha wapi? Mamelodi. Tupe takwimu zake. Amepita maeneo tofauti tofauti, amepita Uarabuni, ameenda wapi? Huyo chuma anatufaa. Njoo kaa hapa. Akaleta vichwa haraka haraka ndani ya muda mfupi, Pacome Zouzoua ameingia, Max Nzengeli, Khalid Aucho, timu ile pale. Leo hii ni historia Yanga kupoteza mechi. Mechi 15 amecheza Mwamba, ameshinda mechi 12. Kashinda, alafu wakati huo hajaruhusu goli lolote. Rekodi ambayo ni kubwa mno. Watu hawasemi, lakini Mwamba Gamondi hajaruhusu katika mechi zake alizocheza, mechi 12 Mwamba ameshinda na ana clean sheet zote. Ogopa sana mtu wa namna hiyo. Alianza kuchechemea ligi kuu goli moja, watu wakalalamika nini. Sasa hivi anafunga mtu kwa swaga. Yaani makipa mara kipa anaruka kutoka huko aenda kudaka mpira katikati. Wenge! Eti watu wanafikiria eti kwamba eti yule kipa sijui eti oh yule kipa labda aliongwa. Ile wenge ile. Wenge. Shetani, yani mashetani alimpanda, alikuwa aliweuka kimuhemue kwamba oho imetupwa hii hapa, alafu akijaribu kupiga umbali wa Pacome na yeye umbali uko mrefu sana, ikabidi Mwamba afiatuke huko. Dennis Richard kiafiatuka, ameweuka kweli kweli, anafika anadaka katikati ya uwanja. Sio kwamba nini, Mwamba alishadata, alishaweuka, kwa sababu anakuja tena wauni hawa hapa Wasandawe, hawa hapa Wasandawe. Akaenda kadaka uvup, akalala nao. Ah, yule kipa sema yule kipa. Yule kipa sio kwamba eti kuna watu wanaweza kusema aliongwa, hajaongwa. Yule kipa aliweuka. Yaani akili nyayo zilifiatuka kwamba hey, hawa sasa wanakuja kufunga tena hapa. Kwa hiyo mambo yameharibika. Kwa hiyo kwangu
Ile ya Vitalio mchezaji anadaka mpira.
mchezaji anadaka mpira, yani watu wanachanganyikiwa. Unapokutana na Yanga, Yanga anakulazimisha matukio. Yanga dada huyo bwana ameleta chakula vitu vizuri. Dada huyo. Dada huyo anapita. Dada ameleta vitu vizuri sana. Wewe una muda unaweza ukaagiza chakula kizuri pale. Friji bovu anakununulia kwa gharama yake friji bovu. Bana vitu vizito hivi. Kwa hiyo nachojaribu kukueleza ni kwamba Yanga quality na class walioiset ni kubwa sana, ambayo sioni wa kumzuia. Yaani simuoni wa kumfunga Yanga mimi. Nakupa hiyo. Yaani Yanga hii kuifunga kaka ni issue nyingine kabisa. Ule wimbo wa Harmonize, wewe Yanga unaifungaje? Naona kama alifikiria mara mbili hivi, kwa sababu kama Simba ameshindwa kumfunga Yanga, sio timu yote ambayo inaweza kumfunga Yanga kwenye ligi msimu huu. Anaweza akamaliza msimu ule uliopita, si unajua alimaliza akiwa ameruhusu, amefungwa. Msimu huu Yanga anaenda bila kupoteza mchezo wote hadi anamaliza.
Unasema?
Yanga msimu huu anaenda bila kupoteza mchezo wote mpaka anamaliza ligi, kwa sababu ana hiyo quality, ana hao wachezaji, tena wachezaji wanaoanza na wanaotokea bench wote wana hiyo quality. Wanaoanza wanaweza wasikupe matokeo, lakini wanaotokea bench wakakupa matokeo. Wanaoanza wanaweza, wewe si unaona Chama alifunga goli moja pamoja na assist ile mechi ya juzi. Wakati huo Aziz Ki alikuwa nje pamoja na Dube, baadaye Aziz Ki anaingia hajafunga. Lakini Chama huko kashafanyaje? Kashafunga na ametoa assist, na ile Pacome ndo anapewa man of the match. Mimi niliona kwangu mimi tuzo ilikuwa ni ya Chama ile. Lakini angalia namna ambavyo Aziz Ki sasa hivi inabidi afanye kazi kubwa sana. Hii kitu watu hawajaiongea, mimi naiongea sasa hivi kwa dakika moja tu. Aziz Ki asipobadilika, asipopambana uwanjani, asipopambana kwenye mazoezi, asipokuwa focused, asipokuwa na ambition, asiporudi kuwa Aziz Ki yule wa msimu uliopita, Azizi anaenda kupoteza ufalme wake pale Yanga. Yes. Kwa nini Azizi anaenda kupoteza ufalme wake? Azizi ameanza kuwa mchezaji wa kawaida uwanjani. Azizi alikuwa mchezaji hatari sana uwanjani. Kwanza kocha akiwa na mchezaji kama Aziz Ki uwanjani, kocha yeye ana relax, anapiga zake biriani ya ngamia, anapiga zake alkasusi, yani hawazi, anajua yes, yuko ndani mchezaji alafu yuko kocha mchezaji. Unajua Aziz Ki ana sifa ya kuwa mchezaji, alafu ana sifa ya kuwa kocha. Sasa Aziz Ki sasa hivi ukimwangalia wachezaji wengi wamemsoma, lakini pia hata yale makali yake yamepungua sana. Zamani Aziz Ki akichukua mpira unahesabu hiyo.
Nadhani ni nini sasa?
Kwanza anatoka mbali alafu anaenda kufunga, au anaweza akapiga chenga, akapiga mtu tobo, akapiga beki tobo, akapiga kipa tobo. This time Aziz Ki hana takwimu nzuri. Ukiangalia haraka haraka Chama amekuja ameshaanza kufunika hizo namba za watu pale. Namba anaonekana Chama anaonekana na utulivu, brain ni kubwa, anajua muda gani atoe pasi, anajua muda gani apige, na free kick zake anapiga zinafika. So kwangu mimi Chama ameenda kujiimprove zaidi, ameenda kujiupgrade hasa kwenye mazoezi. Fitness yake iko juu na quality yake imeimarika maradufu, lakini pia hata kasi. Chama alikuwa akiwa Simba ana kasi. Sasa ndege wanaofanana huwa wanaruka pamoja. Sasa wewe unacheza na kina Jobe na kina Fred Michael Kubla ni funga funga, wewe unategemea Chama angekuwa mzuri? Samaki akioza mmoja, wote wameoza. Kwa hiyo Chama alikuwa anacheza na samaki waliooza. Na yeye pia lazima aoze, kwa sababu akipiga pasi Jobe afungi, akipiga pasi Fred afungi, na ili playmaker Mpishi asifiwe, watu wafunge mipira goli, wafunge magoli. Sasa kama watu wapeleke mipira kambani, Chama pia ataonekana wa kawaida. Sasa amefika pale Yanga, kama yeye hajafunga Pacome atafunga. Kama Pacome hajafunga Max atafunga. Kama Max hajafunga sijui Dube atafunga, sijui Aziz atafunga. Sasa ukijaribu kuangalia haraka haraka Chama alivyoenda pale Yanga, cha kwanza akaingia kwenye ubongo wa Miguel Gamondi kwamba huyu jamaa timu yake anitengenezaje? Huyu jamaa ili nicheze nifenyeje? Huyu jamaa ili nipate nafasi ya kuanza nifenyeje? Akajitambua haraka mno na akakubaliana na matokeo. Kwanza mimi ni brain ya mpira na composure, kwa maana utulivu, lakini pia naweza nikapiga pasi za magoli na uwezo wa kumpiga chenga mtu kwenye box na nikafunga na utulivu, kwa maana nina hiyo quick reaction, maamuzi ya haraka sana nje ya 18. Lakini sasa sina kasi. Nikimwangalia Pacome ni ball carrier, anaweza akatoka na mpira mbali huko akaenda akafunga au akapiga pasi akasababisha hatari. Max ndio usipime, linakimbia kama digidigi, alafu lile liaziki nalo le hatari. Sasa mimi nafanyaje? Naenda kwa Denzel kuanza kujitengeneza, tengeneza physique, tengeneza pumzi, tengeneza kila kitu. Chama sasa hivi anakabia juu baba. Yuko pale. Kila wakati Chama yuko pale juu, unaweza kujiuliza Chama anatafuta nini kule? Mbaya zaidi mipira ikiwa chini wakati wa kwenda kukaba, naye yumo. Kazi ya beki anaenda nifanye, utamkuta upande wa Boka, utamkuta upande wa Yao Kouassi naye ameenda kukaba. Utamkuta upande wa Aucho, utamkuta upande wa Muda, yani yupo. Lakini juu pia yupo anafanya high pressing. Lakini alipokuwa Simba alikuwa anacheza kifaza sana, kwa sababu wachezaji wao wenyewe kwanza walikuwa hawaelewi wanataka nini. Washambuliaji wa Simba ndio walikuwa wale nilikutajia, wachezaji wa Simba ndio kina Saido wale, unaelewa? Kina Saido sio kina nani, wachezaji ambao sio profile yake. Ameenda Yanga leo Chama unamweka dakika 80 ndio unamuingiza. Dakika 70 hadi dakika 80 ndio unamuingiza Chama na anafurahi, anatabasamu. Yaani Chama anatoka zake kwenye bench, anafurahi, ananyanyua socks zake, anaingia uwanjani, anapeana mkono na Gamondi. Huyu anaenda kucheza na akienda kufanya hatari. Chama akiwa Simba alitolewa dakika 30 akaenda zake chooni kule moja kwa moja. Akaenda uani kule moja kwa moja. Wewe unatoa dakika 30 mimi ni Chama. Unatoa mimi Chama wewe. Akaondoka moja kwa moja. Lakini kwa sababu alikuwa mkubwa sana, mkubwa kuliko mchezaji yoyote. Chama ameenda Yanga Afrika sasa hivi anawekwa benchi ya dakika 80. Ameenda ameingia dakika 80 ngapi ile mechi ya Simba 85 86 ndo anapata goli, ndo anapiga ile foul. Na anafurahi na akiingia anaenda kuleta impact, si ndio? Sasa timu kubwa huwa inamiliki wachezaji wakubwa. Chama sisi hadi wachambuzi hadi mimi nakumbuka interview zangu nilifanya hapa nikasema Chama akienda Yanga anafeli. Kwa nini? Tulifubazwa ubongo na ufahamu. Chama ule wa Simba sio Chama wa Yanga, kwa sababu sisi tukaamini Chama wa Simba ameisha, iko wazi. Kila mtu alikuwa anajua Chama wa Simba ameisha. Ndio maana watu wa Simba hata hawajaumia Chama alivyoondoka. Yaani hakukuwepo na maneno mengi sana. Lakini this time Chama ameenda kule, Chama kaamka upya. Sasa Chama tumeanza kumuona yule Chama alioingia 2018 19 ile 2020 21 ile. Anasumbua hiyo, anawafunga kama Red Devils, anawafunga pale AS Vita Club, anawafunga pale Ahli. Yaani mabalaa aliyokuwa anafanya yote yale ndio ameanza kuyaonyesha pale Yanga Afrika. Wakati watu wanasema 32 miaka, Chama anakuambia bado anadaiwa na mpira hadi miaka 37. Kwa sababu ameenda amekuwa kijana mdogo, mazoezi anayofanya, ana furaha, anakula vizuri. Na alipewa mwaka mmoja na Yanga kwa ajili ya kumjaribu, lakini kwa namna ambavyo anaendelea wanamuongezea mkataba yule. Na naona atawafikisha mbali kwa sababu ni bonge moja la mpishi, bonge moja la playmaker. Yaani kwa nchi hii playmaker yuko mmoja tu, Chama.
Chama.
Ingawa namba yake sio nzuri, anazidiwa na Jean Charles Ahoua, lakini Jean Charles Ahoua amekutana na Tabora, bado alikuwa na Hohehahe, Fountain Gate akiwa Hohehahe, ndio alikuwa anapiga hizo pasi za magoli na nini, kwa sababu ndio alikuwa anategemewa mwenyewe. Lakini Chama katikati ya miamba kina Pacome, kina Azizi, kina Maxi, anaonyesha ubora wake ule. Wewe unategemea huko mbeleni atakuwaje? Kwangu mimi Yanga wana timu kubwa ambayo ni ngumu sana kuwazuia kwa sasa. Simba wana timu nzuri sana, lakini maeneo machache sana ya kuboresha. Wanacheza dhidi ya Namungo kesho na ni mechi ngumu sababu katika mechi 10 walizocheza Simba na Namungo, Namungo hajawahi kumfunga Simba tangu amepanda ligi kuu. Hajawahi kumfunga Simba. Zaidi ni sare ya 2-2, sare ya 0-0, sare ya 1-1, lakini hajawahi kumfunga Simba. Namungo anataka afufuke kwenye mechi dhidi ya Simba kesho. Na Kocha Mgunda ameshajiunga na Namungo tayari. Mgunda ni kocha mzuri wa boli litembee. Kwa hiyo wachezaji wengi watakuwa wanataka kumuonyesha Mgunda namna mpira unachezwa ili waingie kwenye kikosi chake. Sababu kila mchezaji atakuwa anataka aingie kwenye kikosi cha Juma Mgunda. Kwa hiyo wachezaji wanaweza wakaenda beyond, wakaenda extra kucheza zaidi, kukomaa, kupata matokeo ili wamshawishi kocha wao Mgunda wapate matokeo. Sasa wanakutana na Simba ya Fadlu ambayo Simba inacheza sasa hivi kama Raja Casablanca, yani pira la juu, pira la ukabia juu, tight marking, high pressing. Unajua Simba ukiwaangalia sasa hivi unaweza kusema ah, Simba noma, sio noma. Simba anacheza mpira wa Raja Casablanca kwa sababu yule kocha alikuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca. Akachukua ubingwa. Lakini yule kocha sasa hivi ukiangalia hataki wachezaji wake watembee uwanjani. Mchezaji una mpira, ukatafute mpira paka upate. Ukipoteza mpira hakikisha ule mpira unaupata. Lakini zamani mambo hatuyaoni, Simba akipoteza mpira kuja kuupata dakika 20 ndio apata mpira. Sasa hivi Simba wakipoteza mpira pap pap wameuchukua. Quick reaction, wachezaji wana determination, wachezaji wana brain, wapambanaji, kila mmoja anatafuta nafasi ya kumuonyesha vile kocha ana masiara, ukizingua na kuweka benchi. Fadlu Davids hataki utani kabisa. Kwa kwangu mimi naweza nikaona ni mechi nzuri ya kesho. Simba nampa nafasi kubwa kumfunga Namungo, na namuona Simba hii akatumia misimu miwili kuijenga hii timu ikawa timu tishio zaidi. Tena viongozi watulie, wasiwafarakanishi kabisa. Wawaache wachezaji wasiwaguseguse, wawaache makocha wasiwapangie kazi, wawe kitu kimoja. Hicho ndicho ambacho kinaweza kuwafanikisha. Hiyo ndio silaha kubwa kabisa ambayo Simba anapaswa kuwa nayo. Leo hii Simba mchezaji akikosea, ukianza kumtupia mchezaji maneno au viongozi wakianza kuingilia majukumu, wakianza kutupia benchi la ufundi maneno, Simba anapotea. Unaweza kushangaa Yanga ndo anaendelea kutesa. Yanga wao ndo furaha yao. Ali amesema juzi Ali Kamwe, yaani furaha yake yeye ni kuona Simba anateseka, Simba anagombana, Simba anapigana makofi. Sasa kama Ali anasema hivyo, why ninyi, kwa nini nyinyi msio na utulivu, msishikamane? Tengenezeni timu kwa ajili ya msimu ujao. Msimu ujao mimi naamini Simba anaweza akawa bora zaidi na wakaanza kuvunja utawala wa Yanga ambao wametengeneza kwa muda mrefu, kwa sababu wachezaji walionao Simba wana matamanio makubwa sana huko mbele. Kila mmoja anatamani jina lake likue kama Simba ilivyo. Kila mmoja anatamani apate soko kubwa kwenye transfer market akiwa ndani ya Simba. Kwa ukijaribu kuangalia hizo perceptions za mchezaji moja moja ndio chachu ya matokeo ya Simba. Mimi naona huko mbele Simba inaweza ikaanza kutisha baada ya msimu huu kuisha. Huu msimu huwezi ukasema Simba unampa nafasi ya kwenda kuwa bingwa, ingawa ubingwa wa ligi ni marathon, anything can happen, lakini Yanga ana nafasi kubwa kwa sababu ame maintain squad yake, ame maintain benchi lake la ufundi na wachezaji wake wengi wameimprove, wana huo ubora. Eneo la ulinzi aliruhusu goli, mbele watakufunga ila nyuma wanafunga basi, wanafunga zao nyumba vizuri. Kwa hiyo msimu huu Simba waachie Yanga wahangaike nayo. Lakini Simba sio kwamba eti waende kinyonge, wakomae na mechi zao. Anything can happen, lakini sio rahisi Yanga kudondosha kwa msimu huu.
Bwana, shukrani.
Bwana, asante sana.